Yaani kuvaa vizuri na mpaka mtu akwambie, mpaka uambiwe. Songa hapo. Nani nilikuwa naandikia ile karatasi? Edi, sina kuuliza.
Ah, madam.
Hawa. Si unajua bado ni mwanafunzi wewe, mbona unamwandikia mwenzako vitu?
Samehe madam, hii haitajirudia.
Una hakika haitajirudia tena.
Haiwezi jirudia.
Unajua ni kijana mzuri sana na ni mwanafunzi mzuri sana kwenye shule. Lakini hivyo unavyofanya unajiharibu, Edi, unajiharibu. Ama unataka umharibie maisha yule mtoto wa watu? Ulipata kusoma hapa shule ama ulipata mambo yako mengine?
Kusoma.
Kusoma. Na mbona waandikie wasichana wa watu mabarua ya I love you, I love you, I love you nini sasa? Hayo ndio amekuleta hapa shuleni.
Samehe mwalimu, haitajirudia.
Sawa. Sasa nakuandikia suspension hapa. Utarudi after 2 weeks. Na ukirudi hapo rudi na babako. Sawa? Mzazi wako, either babako ama mamako. Usiniletee shangazi yako hapa wala nani. Hao wazazi wawili, kati ya hao wazazi wawili mmoja wao uje naye.
Samehe mwalimu.
Hakuna cha samahani hapa. Shika.
Sasa nimefall sina ujanja tena, karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka, naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Nimemaliza. Nenda.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi. Nimejifunga jela, jela.
Hivi ni kweli? Suspension ya wiki 2 kwa kosa tu dogo. Mbona walimu wananiona mimi kama matatizo? Lakini pia yeye sijui siku hizi ananionaje. Lakini nitapambana mpaka nimpate. Na nitahakikisha najua ni nini kinachoendelea. Hawa lazima awe wangu kwa njia yoyote ile, aidha atake asitake, hata kama ni kutumia magendo, hata kama ni kwenda kwa mganga, Hawa lazima awe wangu, lazima nimpate Hawa. Imebakia siku 10 sasa ili suspension iweze kuisha, lakini nimemisi Hawa kinoma. Lazima nifanye mpango wa kumuona Hawa kabla hii suspension haijaisha. Kile kitabu nilichokichukua bila ile kujua itabidi nimpelekee.
Swear nimefall Sina ujanja tena, karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka, naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Sofia wako nisaliti.
Hawa, mambo, karibu ndizi.
Poa. Asante.
Vipi lakini unaendeleaje na shule?
Vizuri.
Nashangaa nilikuwa niko hapa lakini nasikia mtu ananiita, shangaa huyu ananiita ni nani? Hata sikuwa nimerelate ni wewe. Nilipokuona ndo nikagundua kumbe ni wewe. Ah, niambie sasa.
Nilikuwa nimekuja kuita hapa, nataka nikwambie asante kwa ile siku.
Yaani kuniita kote unataka kuniambia asante kwa sababu ile siku. Yaani mimi nakwambia yale mambo yalipita zamani. Kwa sababu gani? Mimi ile siku nilikuwa nakusaidia. Unajua maisha yako hivi. Leo ni wewe, kesho ni mwenzako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakusaidia tu kama dadangu. Alafu kula ndizi. Kula ndizi hata ziko zingine pale. Ukimaliza wewe naweza kukununua zingine. Sio na shida kabisa. Mimi nilikusaidia tu kama dadangu. Kwa hiyo hata usijali kabisa. Kama shule unaendelea vizuri, hiyo ni poa.
Nilikuwa nakutafuta ili nikurejeshee chenji yako.
Eti uregeshe chenji yangu. Kwani nilikupatia shilingi ngapi ile siku?
500.
500. Ah, hakuna shida, hayo ni mambo madogo sana. Na ilibaki shilingi ya shilingi ngapi?
400.
400. Hakuna shida. Mimi naona nilikusaidia tu kama dada yangu, na hata iliyobaki unaweza pia ukaendelea kutumia, maana maisha ndivyo yalivyo. Tunafaa kusaidiana sisi kama binadamu. Tunafaa kusaidiana, maana huwezi jua leo inaweza kuwa ni wewe, kesho ikawa ni kula ndizi, kula ndizi. Kuna ndizi nyingine pale ama ni kuletee ndizi nyingine.
Edi. Edi.
Naam.
Ah, ndugu yangu, sinakuita kwani unisikii?
Ah, nilikuwa sijakusikia mwanangu, wasema.
Ah, basi ndugu yangu sema nimekutafuta mtaa wote huu.
Eh? Mimi sasa.
Nusu yani nirudi nyumbani nikapumzike kwa sababu nimechoka.
Ndo mimi sasa. Najua bila shaka kusijipya, maana wewe unaombea.
Kuna kitu hivi leo nimekiona na siwezi kuwa nacho, lazima nikwambie.
Ah, kitu gani tena mwanangu hicho?
Si ni huyu Hawa, huyu Hawa wako.
Hawa wangu.
Ndugu yangu nimemwona na Popat hapo nyuma saa hii.
We utakuwa umemfananisha hawa wangu mimi na Popat.
Yaani mimi nitakuwa simjui Hawa wako mimi.
Ah, utakuwa umemfananisha hawa wangu mimi na Popat.
Hawa huyu ndugu yake Timo nimemwona hapo nyuma.
Eh. Ah.
Na usichokijua sasa, nimewaona venye wamesimama sio urafiki peke yake. Lazima kuna kitu.
Kitu gani tena?
Na usichokijua sasa, ndugu yangu, kuwa macho.
Jamaa atakuwa amemfananisha hawa. Hii haiwezekani.
In love sina ujanja tena,
Hawa wangu mimi na Popat. Ah.
karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka, eh. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela,